Na mimi mwenzenu, kwa sababu nataka kuwa rais wa Lalahoi, hata Mungu akijalia nikashinda kuwa rais, mimi Ikulu sikai. Kwani siku na rais wa Uruguay yule alikuwa anatoka Ikulu anakwenda shamba nyumbani kwake, anaishi shamba, amefariki mwezi mmoja uliopita. Nitakaa na nyinyi Walalahoi wenzangu ili niweze kujua kero zenu, na ndio maana leo mimi niko hapa. Kwani mimi sipendi kutembea kwenye lami? Mimi nataka vumbi. Nimekuja kwa sababu huku ndiko mliko ndugu zangu tunaofanana hali. Tuje tuambizane nini, tusaidiane, tuvuke, tukatae huu udhalimu, tutengeneze maisha ya kizazi cha kesho. Na maisha yale hayawezi kutengenezwa kama hatutaanza leo. Najua mnajua wanaowapa hayo maisha, wakataeni, wakataeni na muwakatae huku mkiamini kabisa Mungu yuko upande wenu. Na siku mkiwakataa, siku mkiwakataa, nina hakika kabisa siku hiyo hata Mungu itampendeza. Hamwezi kuwa watu ambao mnaishi kwa hisani ya watu fulani kwenye ardhi yenu iliyoachwa na babu zenu. Kwani mtu wa Mkwawa alipigana vita ili iweje? Si alikuwa anakomboa ardhi? Hakupigana vita ufahari, alikuwa anatetea hii ardhi. Leo nyinyi mmekuta ardhi ipo. Kwa nini wachache wenu waje wasababishe maisha magumu? Kwa nini wachache wenu wasababishe mkose zahanati? Mna makosa gani? Hakuna dhambi, hakuna dhambi ya mpinzani kuwa kiongozi kwenye eneo fulani, ila ni faida. Kwa hiyo umaskini wetu ni kulazimishwa. Tumekuwa kama vile tumezaliwa Iringa kwa bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Sawa Kombozi? Mkimchagua Reagan na mimi mwenzenu, kwa sababu nataka kuwa rais wa Lalahoi, hata Mungu akijalia nikashinda kuwa rais, mimi Ikulu sikai. Kwani siku na rais wa Uruguay yule alikuwa anatoka Ikulu anakwenda shamba nyumbani kwake, anaishi shamba, amefariki mwezi mmoja uliopita. Nitakaa na nyinyi Walalahoi wenzangu ili niweze kujua kero zenu, na ndio maana leo mimi niko hapa. Kwani mimi sipendi kutembea kwenye lami? Mimi nataka vumbi. Nimekuja kwa sababu huku ndiko mliko ndugu zangu tunaofanana hali. Tuje tuambizane nini, tusaidiane, tuvuke, tukatae huu udhalimu, tutengeneze maisha ya kizazi cha kesho. Na maisha yale hayawezi kutengenezwa kama hatutaanza leo. Najua mnajua wanaowapa hayo maisha, wakataeni, wakataeni na muwakatae huku mkiamini kabisa Mungu yuko upande wenu. Na siku mkiwakataa, siku mkiwakataa, nina hakika kabisa siku hiyo hata Mungu itampendeza. Hamwezi kuwa watu ambao mnaishi kwa hisani ya watu fulani kwenye ardhi yenu iliyoachwa na babu zenu. Kwani mtu wa Mkwawa alipigana vita ili iweje? Si alikuwa anakomboa ardhi? Hakupigana vita ufahari, alikuwa anatetea hii ardhi. Leo nyinyi mmekuta ardhi ipo. Kwa nini wachache wenu waje wasababishe maisha magumu? Kwa nini wachache wenu wasababishe mkose zahanati? Mna makosa gani? Hakuna dhambi, hakuna dhambi ya mpinzani kuwa kiongozi kwenye eneo fulani, ila ni faida. Kwa hiyo umaskini wetu ni kulazimishwa. Tumekuwa kama vile tumezaliwa Iringa kwa bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Sawa Kombozi?
Mkimchagua Regan, mlisikiza vizuri eh? Mkimchagua Regan akawa diwani, mkanipigia kura na mimi nikawa rais, ama mimi nisiwe rais, lakini Regan akawa diwani, sio nielewa? Mimi nikose kura zisitoshe, lakini Regan akawa diwani wa kata ya Urekwa. Naweka ahadi na nyinyi. Mimi ni mtoto wa Kiislamu na hofu na Mungu. Mara baada ya kuapishwa, nitamuuliza ni wakati gani jiografia ya kwenu inakubali uanzishwaji wa ujenzi. Muda atakao niambia nitatoka Dar es Salaam na bati. Nyie wenzangu, nitakachowaomba tujitolee kufyatua tofali tujenge zahanati. Mimi nitaleta bati na misumari. Hii ni ahadi na muandike. Tutajenga pale zahanati, tutaweka na kituo kidogo cha polisi. Tutashindwa kufyatua tofali na kujenga? Tutaleta bati na misumari. Tukishamaliza kuleta bati na misumari, tutakwenda kumlazimisha waziri mwenye dhamana ya afya atakayekuwa ametawazwa wakati huo, ima kwenye serikali yangu au serikali ya mwingine yeyote yule, ahakikisha analeta madaktari bingwa hapa Urekwa, na hawatakuwa na kisingizio chochote, kwa sababu akisema zahanati hamna, tutawaambia majengo tunayo, njoni. Sawa, eh? Tutatekeleza hayo kama chama nikishinda Regan. Regan, unikumbushe hilo. Bati za kuweka kwenye zahanati na misumari nitakuja nayo kutoka Dar es Salaam. Haiwezekani mama zetu hawa ambao Mungu amewaumba kwa thamani kubwa, kina mama hao wakapoteza maisha kwa sababu ya kukosa huduma nzuri ya kujifungua, wakapoteza maisha kwa sababu hana 370,000 ya operation. Ni dhambi. Serikali yangu kujifungua ni bure, na tutaanza kuonyesha mfano kwenye zahanati yetu hapa, ili wale wengine waone hili jambo linawezekana ama haliwezekani. Saa ya ukombozi. Mheshimiwa Joshua akasema hapa kuna watu wameibiwa, wamechangishwa, wamepigishwa muhuri. Mheshimiwa Rashid mwanasheria akana niambia ni makosa makubwa yalifanyika. Hao tutaanza nao kwenye serikali yetu mpaka warudishe hizo fedha zenu. Wanataka hawataki, wazirudishe. Sawa ukombozi. Ndugu zangu, ninapozungumza hapa na nikitazama nyuso zenu najisikia fadhaa sana, lakini nakuwa na amani kwa sababu mmekuja tuzungumze. Nyuso zenu zimejaa, mmepoteza kabisa matumaini kwa sababu ya watawala. Chama chetu cha DP kipo kwa ajili ya kurejeshea matumaini. Unaiona bendera hiyo? Ina rangi za njano chini za dhahabu na juu ni kijani, katikati pana gurudumu la maendeleo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba chama chetu kinaamini kila kilicho chini ya ardhi na juu ya ardhi ni mali ya wazawa. Njano huko kuna madini, mali yenu. Huku kwenye ardhi mkilima mazao ni mali ya wazawa. Hebu tuungeni mkono tuonyeshe maajabu. Na mimi mwenzenu, kwa sababu nataka kuwa rais wa Lalahoi, hata Mungu akijalia nikashinda kuwa rais, mimi Ikulu sikai. Kwani siku na rais wa Uruguay yule alikuwa anatoka Ikulu anakwenda shamba nyumbani kwake.
Anaishi shamba, amefariki mwezi mmoja uliopita. Nitakaa na nyinyi Walahai wenzangu ili niweze kujua kero zenu, na ndio maana leo mimi niko hapa. Kwani mimi sipendi kutembea kwenye lami? Mimi nataka vumbi? Nimekuja kwa sababu huku ndiko mliko ndugu zangu tunaofanana hali. Tuje tuambizane nini, tusaidiane, tuvuke, tukatae huu udhalimu, tutengeneze maisha ya kizazi cha kesho. Na maisha yale hayawezi kutengenezwa kama hatutaanza leo. Najua mnajua wanaowapa hayo maisha, wakataeni, wakataeni na muwakatae huku mkiamini kabisa Mungu yuko upande wenu. Na siku mkiwakataa, nina hakika kabisa siku hiyo hata Mungu itampendeza. Hamwezi kuwa watu ambao mnaishi kwa hisani ya watu fulani kwenye ardhi yenu iliyoachwa na babu zenu. Kwani mtu wa Mkwawa alipigana vita ili iweje? Si alikuwa anakomboa ardhi? Hakupigana vita ufahari, alikuwa anatetea hii ardhi. Leo nyinyi mmekuta ardhi ipo. Kwa nini wachache wenu waje wasababishe maisha magumu? Kwa nini wachache wenu wasababishe mkose zahanati? Mna makosa gani? Hakuna dhambi, hakuna dhambi ya mpinzani kuwa kiongozi kwenye eneo fulani, ila ni faida.